Sisi ndiyo tunawagaia. Maana hii kasm maana yake ni kugawa. Wengine wakawa na staha ya juu, wakawa mamilionia, wengine wakawa chakukila wanakitafuta, wengine ugamba wa meno wanao, wanahaha. Ili kwa nini hapa ipatikane ibada? Kwa nini wengine wakafanywa wa chini, wengine wakapewa? Turejee pale pale kwenye ibada. Matajiri wanaambiwa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toweni ambavyo tulivyokuruzukuni kabla hayajakufikieni mauti, kabla hamjafikiwa na mauti. Wanatajiwa kitu gani? Wanatajiwa kitu ambacho matajiri na wengine masikini kinawatisha, mauti. Mwenyezi Mungu kumbe alijua kwamba matajiri wakitishwa mauti huenda wakatoa, lakini kuna tajiri gani sasa inaogopa mauti mpaka aone anaumwa ndo anasema jamani, niombeni fatha huko msikitini? Kufa hatuna fatha sio? Kwani si uliambiwa we toa mali we kabla haja kukuta mauti? Tena atakuja na boksi zake mbili hapo za biskuti amhangaishe imamu. Tunasema maimamu, mkimwona mtu anastahili kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake. Hatuna haja biskuti zake si. Mwambie rudi rudi. Mtu ana gari VMX sijui ndo VX sijui dule gani limited limeandikwa gari milioni 50, anakuja hapa eti na kiboksi chake cha biskuti. Imamu yupo? Mwambie imamu wewe huko na shetani wako, nenda huko, hapa hapa na imamu hapa. Anakuja toa eti tena, kwa kuwa kaambiwa vipi ana kensa, haji kutoa mpaka kaambiwa ana kensa. Ndio anakuja, jamani, najua hali mbaya, mambo magumu, mambo magumu. Umeambiwa zamani min qabla an ya'tiya ahadakumul maut. Sasa yashakuja, unakuja msikitini Yakikukamata hayo yamefika pahala pake. Je, leo tuko wapi? Kila sehemu ya hitaji watu wasisahau kwenye uswala la riziki, si ujanja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena kwenye suala la imani, kwenye suala la ibada. Wa fi samai rizqikum, na huko kwenye mbingu ndiko kunako riziki zenu. Hakuna hata mmoja riziki yake iliyokuwa iko sehemu ya chini. Ikifika chini vile vile Mwenyezi Mungu kaipanga kwa muda wake, halafu akaipanga kwa wakati wake. Riziki nasi fi aidi nasi, riziki za watu sasa zikiteremka huko juu zapita kwenye mikono ya watu. Acha ubakhili, umepata msogezee mwenzio. Lakini leo hasadi imepamba moto. Unataka ndugu yako awe ana, unataka mimi niwe sina. Kila mmoja anataka awe nacho yeye. Sasa riziki ishateremka, yapita kwenye mikono ya watu, ndiyo iwe sababu ya kupata watu vile vile. Ukijisahau kidogo, Mwenyezi Mungu anatuambia ukiingia kwenye ghururi za dunia, ukaona kwamba starehe za dunia zinafaa, ukaona kwamba umegharibika, umeghilibika na dunia, Mwenyezi Mungu anakurejesha wewe na mimi kwenye ibada. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usisahau nafasi yako kwenye dunia. Wewe unafikiri nafasi yetu kwenye dunia nini? Kutizama kombe la dunia, kutizama wanawake tu wakapita wamejirembaremba? Nafasi katika dunia kuvaa kondom, nafasi gani hiyo? Nafasi kwenye dunia kucheza bao, nafasi kwenye dunia kucheza makarata. Ukasema mimi mzungu wa pili nao hapa nitashinda tu. Ushashindwa zamani wewe. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau nafasi yako katika hii dunia. Jiulize nafasi yako ipi? Ya kiwanja umepata kiwanja Mbweni, ndo nafasi yako hiyo. Nafasi yako ipi? Umepata muda wa mtembelea Hawara kwa wakati Huna wasiwasi, unapenya penya watu hawakuoni, huu ndo wakati wangu. Unapenya penya wakati wako, huu ndo wakati wangu. Unaambiwa ukiwa na wakati utumie, ndo hivi.
Unapenya penya kwa hawara, unamkimbia ambaye anahusika, anayohitajika kufanyiwa huduma, umekimbia umekwenda kwa mwanamke nje ya ndoa. Ndo hiyo ndo nafasi yako. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usije ukasahau nafasi yako kwenye hii dunia. Nafasi yako wewe na mimi ilikuwa ni ipi? Wama umiru illa liyabudullah. Kabla ya mengine yoyote, hatuja kupelekeni nyinyi mkacheze mpira, mkacheze mabao. Tulichokupelekeni kwanza, kila unalolifanya ujue kwamba hapo liyabudullah. Je, jiulize, unapokaa maskani inapatikana liyabudullah? Inapatikana liyabudullah? Ikiwa liyabudullah haijapatikana maskani, tafuta sehemu ambayo ya kukaa. Hiyo ndo nafasi ambayo mpaka unahakikisha kwamba hapa naweza mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu. Katika taratibu hata za kijiji au mtaa kuhamia, uhakikishe kwamba kutapatikana nafasi ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ardhi, umefika kwenye ardhi hupati kumsujudia Mwenyezi Mungu kwenye ardhi hiyo, hama. Ndio taratibu. Na kuhama kwa ajili ya Allah ni ibada, sio ujitie tu kwenye meli na watoto wako twendeni tukaishi huku. Kuhama, ukahama kwa ajili ya Allah, basi hiyo ni ibada. Na ndiyo maana Bwana Mtume alipohama katika mji wa Maka kufikia katika mji wa Madina, aliwaambia kabisa kwamba huku kuhama ni ibada, huku kuhama ni ibada. Anawapa taarifa maswahaba wake. Waman kana hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratuhu ila Allahi wa rasuli. Anawarejesha katika makusudio, kama mmehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwenu kutakuwa ibada. Fahijratu ila Allahi wa rasuli, itakuwa mmehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We hama tu nda zako huko Uingereza na watoto wako, hukuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umehama ukafate utwahuti. Na ukijua kwamba saa hiyo umefika kwenye mji hawataki chochote, watu wanafanya maasi, hutoki eti kwa sababu maisha umeyaona mepesi. Watu wanafikiri maisha mepesi kuwa kunapatikana vitu kwa wingi, nchi labda ina vitu kwa wingi. Tunasema katika watu waliopewa vitu kwa wingi ni wale ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Mungu kawaporomoshea mavitu ambayo hayana baraka. Lakini kama watu watamwamini Mwenyezi Mungu, watapewa mazao, watapewa matunda, watapewa neema, ndani yake Mwenyezi Mungu atatia baraka. Hapa sisi hatupewi. Kwa sababu gani? Sisi hapa wengi tunasema tumeamini. Tizama nchi ambazo hawakuamini watu wanavyomiminiwa, kwa sababu wale ile ndo dunia yao, halafu ile ile ndiyo pepo yao. Ad-dunya sijnu mu'min waljannatu kafir, dunia ni jela kwa muumini lakini ni pepo kwa makafiri. Lakini jela yenyewe yawezekana ikapatikana nafasi. Jela iliyozungumzwa hapa, Mtume hakuzungumza kwamba maisha yatakuwa magumu. Mungu hafanyi hivyo. Sio jela ya chuo cha mafunzo, hakusema hivyo. Hapa imekusudiwa jela kwa maana muumini anakuwa hana uhuru, hana uhuru, kapangiwa asizini, aoe, maana kafungwa, anafata utaratibu, ndo jela hapa. Maana wengine wanafikiri tumeambiwa hapa jela tena tuwe hatuna maisha, sio tuko. Si kweli, si kweli. Imezungumzwa jela kwa maana hatokuwa na uhuru muumini. Ndio anaposema Allah, wama kana limu'min wala almu'minatu idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi muumini wa kweli yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikawa kumetoka hukumu, Mwenyezi Mungu anasema hivi, yeye akaamua amenitapindisha, mie bora nifanye hivi. Hao si waumini.
Na ndio maana wengine anakwambia kabisa, sisi hatuna Mungu, tuachieni. Kwa hiyo hakuwa muumini wa kweli inapokatwa amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao wakawa na jambo lao la khiari, hawawi waumini. Ikiwa kwenye shughuli yao pengine imepangwa harusi, ikiwa haina utaratibu, wakaamua harusi yetu tutafanya kwenye hoteli, bibi harusi ataonyeshwa. Haya ni maamuzi yao, hao si waumini, wametafuta mpangilio mwingine. Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Walokuwa waloamini huwa wanafikiriana. Katika kufikiriana nako ni ibada, kuoneana huruma nako ni ibada. Pamoja kwamba itakuja sheria, lakini ukifika udhuru, basi sheria kidogo huwa inakaa pembeni. Nataka kitu hapa nikizungumze, ndo maana nikaja mpaka hapo na utajua. Kwa hiyo kwa mfano, wanawake wana haki zao. Katika haki zao wanawake ni maghari. Wanaweza kusema hata maghari yake apewe Boeing, apewe na magari Fuso, apewe na Maskania, apewe na hayo VX. Haki yake, hakukatazwa, hakukatazwa bwana, haki yake. Kwa hiyo hapo ajue kwamba kudai haki yake hiyo ni ibada mwanamke, lakini unaambiwa ifike pahala ibada ikutane na ibada na sheria mbele ya udhuru, basi sheria kidogo inatenguka. Hapa tunawafahamisha kina mama na wazee wanaong'ang'ania mpaka sasa hivi vijana hawawezi kuoa kwa sababu ya maghari makubwa. Wakawa wanang'ang'ania mahari mtu haki yake. Pamoja na hayo jamaa, Saidina Omar alikatazwa kuhusu habari ya mahari, akaambiwa tuachie, tuachie sisi wanawake tujitanue. Kwani sie tunakataa? Kwani yale uongo? Ule ni ukweli, lakini zama huenda kwa zama na muda huenda kwa muda, halafu vile vile kuna kufikiriana, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ruhamau bainahum, wao wanaoneana huruma wao kwa wao. Sasa ikiwa kwamba kikwazo ni maghari, eti watu wazini wasifate sheria kwa kuogopa maghari, kwa nini tusiyapunguze na haya maghari? Na kupunguza itakuwa dini vile vile, na kupunguza itakuwa ni mpango wa dini. Ruhamau bainahum, huoneana huruma wao kwa wao. Sisi tunatakiwa tuoneane huruma, na mwanamke anatakiwa atoe sadaka. Katika kutoa sadaka yao, basi tunawahimiza mmojawapo wapunguze maghari. Si walioambiwa watoe sadaka kwa wingi, walionekana motoni kwa wingi, wapunguze maghari. Tunawaambia vijana waingie kwenye mkondo wa ndoa, ikiwezekana hata shilingi 15,000 ujichukulie mzigo kabisa. Na vijana ndo watapoona raha, ha? Anaona 15 15 wakiwa 4 60,000, sina tabu. 60,000 kijana anaingia, ana wasiwasi, ana wake wanne. Oh, sijui vitanda, kwani huyu anataka kumuoa atamlaza chini? Na akimlaza chini hatopata kizazi. Bwana Mtume alikuwa akilala kwenye kitanda, sisemi kama kitanda haramu, nafundisha hiyo hali tu inapokwenda. Na ukisikia maghari ya juu wanawake waliokuwa kidai, unafikiri kama ya sasa hivi? Mtu mpaka anaambiwa alete baby care na furniture. Mtu anadundiliza maghari mpaka anaumwa, anapata homa. Anaambiwa vipi shehe? Anaumwa bwana, ndo natafuta maghari. Basi we maghari ya kutie homa huyu mke ukiwa naye si ushakufa na we? Haya mambo lazima tuyaweke sawa, tukae tufikiri.
Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katuumba na akili. Wala tansa nasibaka minad dunya, wala usije ukasahau nafasi yako katika dunia. Nafasi katika dunia, kwanza lazima dini ipate nafasi, halafu tena kile anokwenda ya kwako yale yote yahesabike kwenye dini. Ukioa dini, na kila kitu dini, ukishughulika na hili dini, ukifanya biashara dini, hiyo ndo nafasi yenyewe.